Taratibu ni jinsi gani ya ukwamuaji wa mafuta kwa njia nyepesi. Hao watakuwa wanajikwamua kiuchumi na wanaweza kuanza biashara zao kidogo kidogo. La pili, tuna sehemu ile mkoa wa Tabora kuna uzalishaji wa nyuki wilaya za Sikonge zile, kuna Igunga, kuna mto Manonga unatoa kabisa irrigation. Kwa ni jinsi gani kuwashawishi vijana kupitia Wizara ya Ajira, Kazi na Vijana, hawa vijana waweze kuona, kwa sababu ajira, kazi, vijana bado nalaumu kwamba wanaangalia mfumo wa kuangalia watu walioko mijini. Mijini peke yake sio vijana wako pale. Vijijini wako vijana ambao hawajui kitu. Hawa maafisa walioko katika wizara watoke, baadaye kukaa kwenye meza kujiita maafisa wa kazi. Maafisa wa kazi hawafanyi kazi yote. Na lao kwa sababu hakuna kazi zao wanazofanya. Wao wajikite kutoka katika vijiji, wende, wana magari, wana mafuta, wana allowance wanapata. Kwa nini wajikite mijini? Kwa sababu wanaokuwa mijini peke yao ndio wanajua kufanya kazi. Hawa vijijini kwa nini wasitambulike? Serikali inawatambua, lakini hizi wizara zijaribu kurudi chini kuweza kuwatambua vijana, umuhimu wao na juhudi, hasa waliokuwa na elimu ya chini. Kuna kina mama ntilie ambao sasa hivi kina mama ntilie hawana elimu. Wengi sana wamejikita hiyo. Kuna hii mikopo ya wanajiita vikoba. Sasa hii ni vitu ambavyo Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana irudi kwa hawa watu, iweze kuwapa jinsi gani ya kuwakwamua na jinsi gani ya kupata fedha za kuwapa hawa vijana waweze kujikwamua katika vikundi vyao vile. Lakini tukisema vijana wakae kwenye vikundi, watakaa kwenye vikundi, lakini ni mtaji gani wa kuanzishia wao? Kwa sababu tunasema watakaa kwenye vikundi sawa, utawapeleka, watakwenda kulima, watakwenda kufuga, watafuga na nini kama hawana nyenzo ya kuanzishiwa, nyenzo ya vitu vile? Hawa vijana wanategemea nini? Kwa mfano wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida, una kiwanda cha kutengeneza chaki ambayo very fantastic. Kiwanda ni zile chaki ni za kwanza katika Tanzania hii. Sasa wale vijana pia viwanda kama vile havina gharama. Wanahitaji Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana kuwapeleka kwenye sehemu kama zile. Wanajifunza vikundi kwa vikundi, vijana wajikwamue. Basi ikiwa mfano mzuri sana, wajaribu kuona hata mikoa husika, wakuu wa mikoa wana hii vitu ambavyo vya kuzalisha na havihitaji ufundi mkubwa sana. Elimu darasa la 7 na sio soma, naweza kwenda pale waone wakuu wa mikoa. Wakishamwona mkuu wa mkoa na vile vikundi kupitia wizara watafanya kazi na watajikwamua kiuchumi.
Ukizungumza utengenezaji wa chaki na kuweka kwenye vikundi ambavyo vina uzalishaji ambavyo vinatumia teknolojia, kuna jambo hapa labda nikuulize namna gani tunawashirikisha. Tukisema tu kwamba wakiwa darasa 7 tunawacha hivyo hivyo, lakini bado kuna VETA. Kuna VETA bado watu hao kwao ni wanawahitaji kwamba wapatie skills hizo kupambana na maisha yao, na wao wataanza sio tu kwamba wakalime, yaani hatutarajii mtu ambaye darasa 7 peke yake aweze kulima, lakini anaweza kutegemea kama akawa ni fundi msaidizi wa yule fundi mkuu, kwa maana kuna taasisi kama VETA kuweza kuwapatia elimu ya kutosha vijana. Zungumzia hapo kwa ajili ya vijana hao.
Kutokana na hali ya maisha wa Tanzania na vijana wetu, kwanza VETA yenyewe kumekuwa na gharama nyingi sana na mlolongo mwingi sana. Mimi nimeshaingia pale na kufanya utafiti.
Fafanua.
Kuna milolongo mingi sana. Kijana anaweza kwenda pale, anahitaji fomu, atazungushwa na ile muhula inavyowekwa, hawezi. Unaweza kuambiwa kwamba fomu leo huwezi kupata mpaka mwezi wa 9. Je, huyu kijana anapokaa hapa mwezi wa 9 mwakani anafanya nini? Huu utaratibu urudio upya wa VETA, jinsi ya kuwaingiza hawa vijana. Tuwe tuna vijana wengi waweze kujiunga na vyuo hivi vya VETA, kwa sababu mlolongo wa VETA ni mrefu, asikwambie mtu yoyote. Mimi nimekwenda kufanya testi tu pale kutaka fomu ya kijana aende, lakini unaambiwa mpaka baada ya miezi fulani ujiroll. Lakini huyu ni darasa la 7 katika maisha yake, huyu hakusoma, atapataje ajira? Atawezaje kujikwamua? Wewe ukishamwekea milolongo hiyo na hali hii ya kiuchumi ni ngumu na maisha yetu ya Watanzania yalivyo. Je, huyu mzazi anayepika vitumbua, huyu anayeuza nyanya sokoni, atawezaje kumpeleka yule kijana pale kujikwamua? Kwa hiyo bado tutakuwa tuna hali ngumu ya kuwakwamua vijana. Kwa hiyo bado serikali kupitia Wizara ya Ajira Vijana wapitie upya mfumo na muundo wa VETA wa sasa, kwamba haukidhi kwa kuweza kuwamsaidia mtu aliyoko chini.
Wapi kwenye shida, kwenye tunapozungumza VETA, na mimi ni VETA nafuatia hichi kipindi natamani niwapate tuzungumze juu ya hili. Hapa kuna mama mzee hapa anazungumza, oh, alifika kaambiwa subiri mpaka mwezi wa 9. Inawezekana kuna mihula. Inawezekana kila siku akapokea, inawezekana kuna mihula baada ya miezi 3 ama baada ya miezi 6 wanapokea vijana wanaandaliwa. Labda haiwezekani, labda wakati uliofika wewe ilikuwa ni wakati kwamba waliokuja tangu katikati ya mitaala wanaosoma, labda kwa sababu utakuja tena baada ya miezi 3. Nisaidie hapo.
Mimi nilikwenda kutaka kujua.
Unajua, unapotaka kujua kitu nenda mwenyewe, na ukieleza kitu kieleze kitu ambacho wewe mwenyewe umekiona. Kwa hiyo pamoja na ile mihula yao, lakini bado hizi karo kwa wanyonge. Unajua tunaopeleka pale kwenda kusoma VETA ni karibu watu wa chini sana, kuacha wale ambao wamepata bahati ya kwenda sekondari na elimu ya juu na vyuo vikuu. Ni tofauti na hawa ambao hawakusoma naye, kwa sababu anategemea kipato chake cha kuuza nyanya na vitunguu na vitumbua na mikopo ya vikoba hii kukopeshana, hawezi kumpeleka kijana akasome. Lakini kadri utavyomweka anadidia kiubongo, kimawazo, kifikra, matokeo yake anaingia kwenye mawazo finyu ya uhalifu, ya uvutaji bangi na vitu hivyo. Hatupendi sisi vijana hao waingie katika makundi haya. Tunachohitaji kwamba Tanzania ya leo iwe ya leo, ya nguvu ya Tanzania ya awamu ya tano, basi nguvu ile ionekane kweli vijana wanaweza kuwaenzi.
Haya, inawezekana changamoto ilipata katika kituo kimoja cha VETA na sehemu zingine zikawa sawia, lakini sikuwasemea VETA hapa. VETA, mnanisikia, tafadhali mpate nafasi ya nyinyi kufika hapa na kuzungumza, clarify haya yanayozungumzwa. Inawezekana kuna ucheleweshaji wa kutoa huduma, lakini pia naomba ifahamike, VETA si kwa ajili ya vijana tu wamemaliza darasa la 7 ama chini ya darasa la 7, hata wale wamemaliza form 4, form 6, nategemea nini unahitaji. Inawezekana unahitaji kuwa dereva, VETA kwenda kwa ajili ya huduma hiyo, lakini inawezekana mnataka swala ya upambaji, mapishi na kadhalika, bado inahitajika, lakini inawezekana kwa nataka mambo mengine utazungumza mafundi, mafundi ni sehemu yao pekee wanaweza kwenda pale na wanaaminika kwa ubora wanaotoka hapo. Kwa ndugu zangu wa VETA, tafadhali tutafutane katika nambari 0712 667508. Hii ni namba kwangu mimi. Nipigie simu wewe mtu wa VETA kokote pale uliko, niambie utaratibu unakuwa namna gani. Je, ucheleweshaji kama huu inatokeaje? Je, upo? Lakini pia wewe mtazamaji wa kipindi hiki ambaye umefika katika vituo vyetu vya VETA, haya nazungumza inawezekana pia umekutana nayo ama hukukuta kama haya. Nambari ya kupiga ni hiyo 0712 667508. Tutazungumza pamoja, utupatie uzoefu wako, nini umekiona huko. Lakini tukumbuke mada yetu, tusitoke kwenye mada, tunazungumza ajira kwa vijana wenye elimu ya chini, kwa maana darasa la 7 na kuja chini huko, inawezekana alisha la pili, alisha darasa la 3, kwa kutokana na sababu nyingine yote ile. Naamini sasa hivi hakuna mtu atakayeishia darasa kwa sababu elimu ni bure, lakini wakati huo inawezekana ndio imetokea hivyo, kitu kimetokea. Tupige simu tuzungumze pamoja ili tuhakikishe basi nguvu kazi yote tuko nayo inafanya kazi. Tuzungumze kwenye suala la kilimo. Hapa kilimo ndiyo kinaajiri zaidi ya 80% ya Watanzania wako kwenye kilimo, lakini bado kilimo hiki hakifati utaratibu wa ulimaji. Na hapa tunazungumza vijana waende shambani, tunazungumza nyenzo za kisasa zilizokutumika katika kilimo hiki, lakini pia tulime sio kutegemea kudra ya Mwenyezi Mungu, tujibidishe kwa kuweza kufanya kilimo cha umwagiliaji. Unadhani nini kifanyike ili tuwezeshe hao vijana wapate ajira hii ya kilimo na baadaye wapate mitaji na kufanya shughuli zingine wakati kilimo kikiendelea? Tunafanya vipi hapo? Tusaidie watendaji wa serikali na Watanzania.
Kwanza kitu ambacho nimejifunza, kuna wilaya Igunga, kuna sehemu wanaita Isakamaliwa, kuna mto Manonga haukauki, unamwaga katika ziwa Kitangiri mkoa wa Singida. Nimekwenda ule mto haukauki. Kuna mashine, kwa mfano wale vijana walipewa mashine kupitia Wizara ya Kilimo na Chakula, walitoa mashine za irrigation na wataalamu wa kilimo wa umwagiliaji. Mimi nilikwenda katika maeneo zaidi ya mara 10, ni nje kidogo ya Igunga. Lakini kinachotakiwa sasa usimamizi, kwa sababu wale vijana walianza na mahema wakilala kwenye mikeka, pamoja na kutokuwa na usimamizi mzuri na tamaa, lakini zilifanya wale vijana wengine wakasambaratika. Wakati huo kulikuwa na mkuu wa wilaya alikuwa akiitwa Kingu. Yeye alisimama kidete sana kwa vijana na alijikita zile sehemu nyingi sana zilikuwa pale, wakiwa na mwenyekiti wa wilaya akiwa anaitwa Bwana Costa. Walisimama sana wakijikita, na pia kulikuwa na uzalishaji wa asali nani Sikonge. Nimekwenda kwa bahati nzuri, nimekwenda vitu vyote vile. Kwa hiyo kulikuwa na kijiji maalum cha vijana ambao walikuwa kule kwa ajili ya ufugaji wa nyuki na wa uvunaji wa asali na ujenzi wa nyumba zao za kisasa Sikonge, katika wilaya Sikonge. Nimekwenda mwenyewe kwa macho nimeona. Kwa hiyo ni vizuri vitu kama vile ambavyo vipo Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana, hasa ndio ninapolala pale, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano ametoa kila mtu na nafasi yake. Hawezi kuwa kila kitu atasema Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hawa wasaidizi wake wajaribu kujituma, kujitoa, wakitumia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwa dhati na kuwapa nyenzo Ili hawa vijana ni jinsi gani katika hizi sehemu zenye umwagiliaji watapataje nyenzo, watapataje za ufugaji, watapataje nyenzo? Kwa sababu ukisema tu kwamba sasa hivi wanakwenda kujifunza, watajifunza nyenzo hakuna, wataanzia wapi, wataishia wapi? Tutafute jinsi gani ya kuanzishia ili wao waweze kuendelea na zile sehemu, kwa sababu bila kumpa msingi na mtaji wote hawezi kufanya kazi yote, hawezi kujikwamua hata kama miaka 100. Lakini kwanza ni lazima tuwaanzishie misingi ambao watakuwa wanajifanyia wao na kujikwamua kiuchumi.
Vijana nataka tuwaanzishie ili waweze kujikwamua kiuchumi, kwamba sisi tuwapatie, tuanzishie mwendo na wao mfano. Lakini je, hawa vijana ambao wako chini wanajifunza nini kwa wale ambao wenye elimu ya juu? Kwa sababu watu wenye elimu ya juu wenyewe wanasema kwamba lazima wafanye kazi tena kwa za ofisini, za kuvaa tai ndio waweze kufanya kazi. Na wao kwa kufanya kazi hii ya kilimo inaonekana kama ni kazi ya kitumwa ama ya watu sio wasomi. Tuibadilishe hii dhana ya kilimo isionekana kwamba cha mtu ambaye hajasoma ndio afanye kilimo. Tufanye kwamba kilimo ndio ajira, tena ajira pekee, tena ajira nambari moja, ili kuwapatia, kwa motivate wale ambao ni wasomi na sio wasomi waweze kuingia hapa. Kifanyike nini kwenye kilimo tukiboreshe ili kionekane kama cha wote na sio wasiokuwa na elimu?
Mimi kwanza ningependa kuwashauri vijana hao waliomaliza vyuo vikuu na hawa ambao wako kidato cha 4 na cha 6 ambao wako sekondari, ingekuwa ni vizuri sana kuna wakati wanakuwa kwenye kufunga mashule yao, mid term zao. Sasa serikali kama zamani ilivyokuwa, hao walikuwa wanapewa nafasi kuja kufundisha chini huku, aidha fani ya kilimo, ufugaji, ama ufundi seremala, ufundi washi, sijui ushonaji, wanashuka chini kutokana na fani zao zile, wanakuja kusaidia. Angalau serikali inatoa allowances, angalau posho tu, hata kama kumpa mtu 10,000 20 ya sabuni, anakuwa na morali ya kurudi chini. Hii ungerudi mfumo huu kama zamani, hii vitu vyote vitabadilika. Lakini bado wale wenye elimu wakishafunga tai na wakipata na V8, sasa anakuwa anasahau kwamba ametoka wapi. Na dhana kubwa sana, wengi sana wasomi wanadharau. Wasomi wengi sana wanadharau watu wa chini, wengi tu, karibu 75 kwa 100. Wasomi wengi wanadharau, wanaona kwamba kusoma ni kumdharau mtu wa chini. Kumbe kusoma ni kukuondoa ujinga, kukufanya uone mbele, ujitambue kutoka uko wapi, unatoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi, na malengo yako ni nini, ili uwasaidie watu wengine, si majivuno kwa watu. Hilo ambayo tatizo tulilonalo. Lakini kama ungekuwa unajitoa muhanga leo, kwa mfano mdogo sana, ilitokea ile ajali ya Dodoma, ambaye katibu mkuu Wizara ya Afya profession yake ni daktari, lakini aliondoa ule ukatibu mkuu, aliingia kwenye fani yake ya udaktari. Sasa huu ni mfano tosha kwa wasomi wengine kuchukua mfano yule mtu katibu mkuu, kitendo alichofanya kwamba katibu mkuu aliyoka pembeni alileta fani yake ile ya udaktari kuweza kuokoa maisha ya mtu. Sasa ule ni mfano tosha, na hawa vijana wajue, usione kwamba kufunga tai ni kuwa umeshamaliza muda wako. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anakuwa katika kila fani, katika kila maelekezo yake anatoa, katika kila wizara anatoa maelekezo. Kwa hiyo ni tuige na yale ambaye anayafanya Mheshimiwa Rais, tuyaone kwamba ni mfano wa kuweza kuwakwamua Watanzania. Wakuu wa mikoa wanafanya kazi nzuri sana. Ndio maana nikasema, narudia kusema, mfano mzuri sana kwa hawa. Mkoa wa Singida ulikuwa ni mkoa wa chini sana katika mikoa yote. Lakini nenda sasa hivi Singida unavyojikwamua kiuchumi, huwezi kuamini kwamba hii Singida mwaka 68 ndio Singida hii ya sasa. Maendeleo yapo, kiwanda chake ya kutegemea, haina gharama zote. Wende wakajifunze pale, wende kwa mkuu wa mkoa Mama Nchimbi pale, aya wapeleke, aende kule kwenye ukamuaji mafuta, wamuone yule mama, waone wakurugenzi, wamuone katibu tawala. Watajikwamua kiuchumi na kila mtu ataona kwamba maisha yanakwenda vizuri na kujenga nyumba za kisasa.
Haya, asante sana kwa kufuatia Channel 10. Asante sana kwa kuamka nasi na upo mkone. Nimekuwa na Patrick Mwalunenge, okay, tafuta laini ya simu kwa sema kipindi. Tafuta laini ya simu tuzungumze pamoja. Nini maoni yako, mtazamo wako? Tunaweza tukatofautiana katika mtazamo, lakini lugha ya kutumia kutofautiana ni lugha star. Unaweza kuzungumza vyote vile, lakini lugha star na star kwa mgeni wangu hapa, star kwa kituo chetu pendwa kabisa Channel 10 na kipindi chako cha Baragumu Live. Hakikisha kwamba unapokuwa sema kipindi, ukipiga simu sauti ya runinga iwe chini, sauti ya runinga hapo televisheni nyumbani kwako iwe chini. Napiga simu sasa katika nambari unazoziona kwenye runinga hapo ni 0712 664508. Namba hiyo itumie sasa kupiga simu. Tunataka kusikia mchango wako. Tunazungumza hapa juu ya ajira kwa vijana wenye elimu ya chini.
Tunafanya vipi hapo kuwapatia hii elimu, kuwasaidia vipi? Nini maoni yako, mtazamo wako? Piga simu tuzungumze. Patrick, habari ya asubuhi na habari ya hapo ulipo.
Nzuri kabisa, habari za leo.
Salama kabisa. Uko wapi?
Mimi bwana niko Dar es Salaam, nilikuwa niko mikoani, kwa sasa nimerudi na nafuatilia kipindi vizuri kabisa.
Aha, karibu kwenye mada. Karibu, mchango wako ni nini katika mada yetu leo?
Mimi mchango wangu mzee wangu nimemuelewa vizuri.
Patrick, umepotea? Hello? Haya, Patrick, rudi tena nikusikie, nataka kusikia mchango wako kwa line ya simu. Hello?
Halo.
Habari ya asubuhi, Semi Majasho kutoka Soweto, Mbeya.
Asante, naitwa Semi Majasho kutoka Soweto, Mbeya. Mchango wangu mimi kwa vijana,
Ndio.
kwanza kabisa mimi vijana na waasa.
Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa kama vijana, waache kutumia madawa ya kulevya. Waache kujiingiza katika vikundi vya hatari ambavyo vinasababisha kuporomoka kwa maadili. Unajua kitu ambacho kinasababisha vijana wengi washindwe kujiendeleza ni pale wanapoingia kwenye masuala ya kutumia pombe au ulevi, wanapoteza network ya maisha. Huyu kijana hata kama ungempa mtaji ambaye anatumia pombe, hawezi kufanya chochote cha maana, hawezi kujiendeleza kwa sababu tayari akili yake yote inamtuma kwenda kutumia pombe au vitu vya anasa ambavyo ni hatari. Kwa mimi ningeomba sana kama vijana watumie muda mwingi kujishughulisha, kutafuta pesa na kubuni mbinu za kujiendeleza. Nimeona vijana wengi ambao tumekuwa nao kwa kweli, huwezi hata kumsaidia, huwezi hata kumpa hela kwamba labda atafanya kitu cha maana. Sana sana utampa, atakwenda kutafuta bangi, atakwenda kufanya kitu ambacho cha starehe, basi mambo yameisha. Kwa mimi ningeomba sana vijana watafute mtazamo wa maisha. Unajua vitu vingi, mara nyingi sana vijana wanaiga vikundi vya ajabu. Unakuta mtu kijana mzuri anaingia kwenye masuala ambayo hayaeleweki, hayana mwelekeo. Hata mtu kama una nia ya kumpa mtaji unashindwa. Kwa mimi naomba sana kama vijana, mtazamo wangu, wajikite kutulia, yaani kutafuta nifanye nini au kumcha Mungu sana, ili kwamba afike mahali ajue wajibu wake ni nini katika nchi yetu. Kwa sababu tunapoelekea sasa hivi unakuta vijana wengi wanasoma, wana elimu, lakini unakuta elimu yao haiwasaidii. Sasa kijana mwingine amefika mpaka chuo, lakini amepoteza yote kabisa, unamkuta kilabuni amekunywa na elewa yuko chakari chakari, yaani elimu yake haimsaidii kabisa, haimsaidii. Kwa hiyo kijana kama angekuwa anasoma angeweza kuelimisha wengine.
Semi. Semi.
Sasa tunafika watu tunashindwa kuelewa kwamba sasa huyu kijana amesoma nini?
Semi.
Anaishia kunywa pombe, anaishia kulewa, unakuta ameelewa yuko chaka haeleweki. Kwa mimi ningeomba kama vijana, maoni yangu sasa, ningeomba sasa kwamba wafike mahali vijana wajitambue. Kweli mitaji hakuna, lakini kama unaonekana kijana una mwelekeo, unaweza ukakopa hela na mtu akakuelewa, au kwenye chama ukaeleweka. Sasa mtu huyu amekopa pesa lakini haeleweki atafanyia nini. Kwa mimi ningewapa vijana waache kutumia madawa ya kulevya, waache kutumia vitu vya anasa, waache kutumia ulevi. Kwa mimi hayo ndio maoni yangu. Uelekeo utapatikana tu kama endapo watakuwa na maadili mazuri. Asante.
Asante, asante Semi Majasho, asante. Semi Majasho mzee kwa uchungu sana, tutazungumza hilo. Kwa line ya simu, hello? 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 Ndugu umepiga simu, nimekupokea umekimbia. Oh. Haya, piga simu, piga simu, bado line tunayo, tunao muda wa kutosha, tutapokea simu mpaka hapo tutafika saa 1:30, na baada hapo tutakuwa tunazungumza pamoja hapa. Wakati tunasubiri simu, mtu apige simu tuzungumze. Sema Jasho amesema kwamba waache kutumia madawa ya kulevya. Kuna vijana wengi wamejitumbukiza kwenye matumizi madawa ya kulevya, pombe, ulevi wa kupitiliza, uvutaji wa bangi, utumiaji madawa ya kulevya, kwamba tunapoteza nguvu kazi huko. Hii kwamba maana hapa hoja yake kwamba tukiwasaidia, tukiwapatia mitaji watafanya kazi kweli, ndio hoja yake. Tumpokee huyu hapa kwa line ya simu. Hello? Hello?
Hello?
Karibu, nani mwenzetu, uko wapi na karibu kwenye mada?
Naongea na mchungaji Francis Mwambwana kutoka Mbeya.
Francis, mchungaji Francis kutoka Mbeya.
Ndio.
Karibu mchungaji.
Nimemsikia vizuri mzee wangu hapa anapoongea. Nilitaka nizungumze kwa upande wa kilimo.
Ndio.
Wakati mwingi sana tunazungumza kwamba kilimo ndio ajira kubwa hapa Tanzania.
Ndio.
Ni kweli kabisa, liko wazi sana.
Ndio.
Lakini Ninadhani kwenye kilimo mazao yetu hayana sera maalum, kwa maana hii vijana wanaenda kulima, baada ya kulima wanakuwa na mazao, lakini yale mazao hawana kwa kupeleka, kwa sababu viwanda havipo vinavyopokea na kuyachakata yale mazao. Lakini pia serikali haina namna ya kuwasaidia vijana kwamba inunue mazao yao na iwape fedha, alafu vijana waendelee kulima. Badala yake naambia usiuze. Sasa huyu kijana amelima, ameona ni ajira, naambia asiuze. Wakani ukimwambia rudi tena kwenye kilimo hawezi kukuelewa huyu kijana. Kwa lazima pia kuwe na namna nzuri ya kuonyesha namna ambavyo hawa vijana wa kilima hayo mazao wanapeleka wapi na wanapata pesa, kwa sababu kwenye kilimo kunahitaji mbolea, kunahitaji madawa, unahitaji vitu mbalimbali hapo. Huyu mtu ukimwambia asiuze mazao yake, mbolea iko juu, madawa yako juu, anapata wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri nilikuwa nataka nieleze kwa upande wa vijana, lakini vijana pia tujue kwamba wana nguvu nyingi. Hata Biblia inaeleza kwamba vijana wana nguvu nyingi za kushinda vitu mbalimbali, hata dhambi. Hawa vijana tukiwaelekeza vizuri kwenye kilimo, wanaweza kaacha madawa ya kulevya, wanaweza kaacha uvutaji wa bangi, wanaweza kaacha vitu mbalimbali viovu, wakiwa wameona wanachokifanya kina faida kwao. Lakini kama wanaweza kufanya alafu baadaye wanawekewa geti, ni vigumu sana kuondoka hapo. Karibani nizungumze kwa kifupi namna hiyo. Asanteni sana.
Haya, sana sana Mchungaji Francis kutoka Mbeya amezungumza hapa. Vijana hawa wakiacha wana nguvu, wanaweza wakaacha pombe, wanaweza wakaacha bangi. Haleluya! Mchungaji, hujaruka.